Hii ni filamu ya Sakra. Filamu inaanza, tunaanzia katika kijiji kimoja. Safari moja asubuhi, kapo baada ya kutoka nje wanakutana na mtoto mdogo, mtoto ambaye baada ya kuwatazama na furahi nao wakaamua kumchukua na kumlea kama mtoto wao. Mtoto huyu ambaye baada ya kufikia umri fulani walimpeleka katika vyuo vya Shaolin. Chuoni hapa mtoto huyu alifanya kazi kwa bidii na kazi nyingi alikuwa anafanya za kutumia nguvu. Baada ya miaka kupita, tunamfahamu mtoto huyu anakwenda kwa jina la Kifeng. Juhudi za uchapakazi wa Kifeng zilimfanya kuwa mpiganaji mkubwa sana kwenye chuo hiki cha Shaolin, na hii ikampelekea pindi alipokuwa mtu mzima kupewa cheo cha kuongoza kabila la Kaipang. Na uongozi wake hakika watu wote walimpenda kutokana na utaalamu wa uongozi aliokuwa nao. Lakini safari moja baada ya kutoka kwenye safari nzito, yeye pamoja na timu yake na kurudi katika miliki yao, alipofika wazee wa baraza waliweza kumweka kikangoni na kumwambia ya kwamba aweze kuondoka sehemu hii, na hii ni baada ya kugundua ya kwamba Kifeng siye mtu wa kabila yao, bali ni mtu anayetoka kwenye kabila ya Kitani, kabila ambalo wana ugomvi nalo tokea zamani. Jambo hilo halikutosha, bali pia wakamwambia Kifeng ya kwamba anahusika na mauaji ya mwenyekiti Ma, na ushahidi wanao, kwani mke wake Kangming yeye ndiye anayethibitisha jambo hili kwamba mtaalam Kifeng ndiye aliyemuua mume wake. Kifeng hakuwa na la kufanya zaidi ya kuvua vyeo vyake na kuondoka kwenye kabila hili la Kaipang. Safari yake ya kwanza ilielekea moja kwa moja mpaka katika nyumba ya Shaolin ambayo ilimpokea na kumfundisha mapigano. Sehemu hii alifika ili aweze kuongea na masta wake, apate kumwambia asili yake, lakini pia amjuze juu ya wazazi wake halisi. Lakini mtaalamu pindi alipofika hapa aliweza kukuta masta amepoteza maisha, na akiwa bado hajatoka ndani ya jengo lile waliweza kufika watu wa Kaipang, na pindi walipofika na kumkuta masta ameweza kupoteza maisha na mtaalamu wetu yupo mle ndani, wakamwongezea kesi ya kwamba yeye ndiyo amehusika kwenye mauaji ya masta wake, lakini pia wakaongeza kwamba nyumbani kwa wazazi wake walezi wameweza kutokea mauaji na yeye ndiye mhusika. Mtafaruko huu ulipelekea vita kali kati ya Kifeng pamoja na watu wa Kaipang. Katika vita hii ya watu hawa iliweza kupelekea bibie Azhu ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa Morong aliyekuwa ametumwa kwenye jengo hili kuweza kuiba kitabu cha asili cha Mashaolin kupata majeraha katika mwili wake. Hii ikamfanya mtaalamu wetu Kifeng kutoroka naye ili aende akamsaidie huko mbele ya safari. Na katika harakati za kumsaidia bibie Azhu, Kifeng aliweza kujaribu kila njia lakini ilishindikana. Bibie Azhu akiwa amekata tamaa, siku moja aliweza kumwambia Kifeng ya kwamba hakika nilikuja mle Shaolin kuiba kile kitabu sababu masta wangu aliweza kuniambia endapo kama nikifikisha kile kitabu mikononi mwake atanambia asili yangu, lakini pia atanipeleka sehemu walipo wazazi wangu wa kunizaa. Lakini kwa kuwa misheni yangu imeshindikana na afya yangu imekuwa dhaifu kama hivi, basi nadhani misheni ya kuonana na wazazi wangu imegonga mwamba. Lakini mtaalamu wetu Kifeng aliweza kumhakikishia bibie Azhu ya kwamba hakika nitakusaidia mpaka utaweza kuonana na wazazi wako. Muda waliokuwa wamekaa Kifeng pamoja na Azhu ulifanya watu hawa kuwa na mahusiano ya karibu sana, na hii ikamfanya mtaalamu wetu Kifeng kuweza kutumia kila njia kumtibia bibie Azhu. Mtaalamu wetu Kifeng alitambua ya kwamba hana uwezo wa kumsaidia, bali yeye anamfahamu daktari mmoja anayekwenda kwa jina la Muhong ambaye anapatikana katika kabila alilotoka la Kaipang. Na hapa mtaalamu wetu akaamua kufunga safari na kurudi kwenye kabila la Kaipang, kabila ambalo lilikuwa linamuinda kwa shutuma za mauaji. Na pindi walipomwona mtaalamu wetu Kifeng amejipeleka mwenyewe, hakika waliweza kushukuru. Lakini Kifeng pindi alipofika aliwaambia ya kwamba ameenda sababu anahitaji msaada wa matibabu kwa bibie Azhu. Lakini baada ya kuongea na daktari, daktari yule aliweza kukataa na akamwambia ya kwamba mimi siwezi kumsaidia mtu anayetoka kwenye kabila ya Kitan, lakini pia muuaji kama wewe ambaye ni msaliti umeweza kuwaua hadi ndugu zako. Mtaalamu Kifeng aliweza kusikitika, lakini pia akawaambia kama nyinyi mna kinyongo na mimi basi kuweni na kinyongo nami, lakini kinyongo changu hakiwezi kikasababisha bibie asiyekuwa na hatia kupoteza maisha. Mke wa marehemu mwenyekiti Ma, bibie Kaming, akamwambia mtaalamu wetu ya kwamba kama unahitaji kumsaidia bibie Azhu basi toa maisha yako. Kifeng hakuwa na chaguo zaidi ya kukubali, hivyo akaenda kumweka bibie Azhu pembeni kisha kunywa kinywaji cha mwisho na watu hawa wa Kaipang kabla kuingia kwenye mtanange mzito. Mapigano haya yaliweza kuendelea kwa muda kati ya Kaipang pamoja na mtaalamu Kifeng, na Na kwa kuwa mtaalam Qifeng alikuwa na uwezo mkubwa na manguvu ya ajabu, aliweza kuwakalisha kundi kubwa kabla kuweza kuwaiwa kupigwa kisu na kuzidiwa nguvu. Na akiwa amepoteza matumaini, jeshi likiwa kubwa, mtaalamu wetu ghafla upande wa juu aliweza kutokea mtu akiwa amevalia nguo nyeusi na kumkomboa mtaalamu wetu Qifeng na kumwacha bibie Azhu akiwa amelala chini na jeraha lake. Na daktari ambaye alikuwa amekubaliana na mtaalamu wetu Qifeng atoe maisha yake ili aweze kusaidiwa bibie, alianza harakati za kumsaidia bibie Azhu. Na baada ya daktari kuweza kumtibia Azhu na kupona, hakuweza kumwachia aondoke, bali yeye alikuwa anahitaji akae na bibie yule mpaka siku ambayo Qifeng atarudi tena katika jamii hii ya Kaipang. Lakini bibie Azhu aliweza kwenda kinyume na mawazo ya daktari, kwani alifanikiwa kutoroka sehemu hii ya watu wa Kaipang na kuwa huru. Upande wa pili kwa mtaalamu wetu Qifeng, baada ya kuweza kuokolewa na mtu asiyejulikana, aliweza kupelekwa mpaka katika pango moja, na baada ya kushtuka, mtu huyu aliweza kumtajia jina la baba yake mzazi, na pindi Qifeng alivyohitaji kujua zaidi, mtu huyu aliweza kutoroka na kisha akamwambia ya kwamba afanye kazi ya kuweza kujitambua yeye mwenyewe. Mtaalamu wetu Qifeng baada ya kutoka katika pango hili, leo hii anakutana na bibie Azhu. Wawili hawa baada ya kukutana, Qifeng alimwambia Azhu ya kwamba anampenda na anahitaji kuishi naye. Mtaalamu wetu Qifeng baada ya kumwambia Azhu anampenda na anahitaji aishi naye, akaanza harakati za kumtafuta muhusika mkuu aliyeendesha mapigano yaliyopelekea wazazi wake halisi kupoteza maisha. Lakini pia akaanza harakati za kumtafuta muuaji aliyehusika kwenye mauaji ya mwenyekiti Ma. Bibi Azhu kwa kuwa alikuwa na usongo wa kuweza kumsaidia mtaalamu Qifeng, leo hii akatumia ujuzi wake wa kuweza kujibadilisha na kuvaa mwili wa mtu mwingine. Hivi leo akauvaa mwili wa mtaalamu Bai ambaye alikuwa ni mhusika halisi wa mauaji ya mwenyekiti Ma. Bibi Azhu alielekea moja kwa moja mpaka kwa mke wa Ma ambaye anakwenda kwa jina la Kaming kwa lengo la kumpeleleza ili apate uhakika ni nani ambaye anahusika kwenye mauaji haya. Lakini pindi alipofika na kuongea na Kangming, Kangming aliweza kugundua ya kwamba anayeongea naye sio Bai bali ni bibie Azhu. Hivyo akamdanganya akamwambia ya kwamba mtawala wa falme ya Dali ndiye mhusika wa mauaji ya familia ya mtaalamu Shifa. Hivyo Azhu akaelekea mpaka kwa mtaalamu Shifeng ambaye kwa wakati huu alikuwa amebadili jina mpaka katika mto unaokwenda kwa jina la Kioo. Lakini baada ya kufika huku, bibie huyu aligundua kwamba mtawala huyu ameweza kuzaa watoto wengi kupitia wanawake tofauti tofauti, na moja kati ya mtoto wake ni bibie Azhu. Azhu baada ya kujua kwamba naye ni mtoto wa mmiliki wa eneo hili, hivyo akaanza kutafuta njia za kumshawishi mtaalamu wetu Shifeng agalishe harakati zake za kuhitaji kumuua mtawala wa eneo hili. Bibie huyu kama kawaida yake aliweza kutumia njia ile ile kwa kuweza kuvaa mwili wa mtu mwingine, na leo hii akauvaa mwili wa mtawala wa sehemu hii na kwenda kujitega katika boti ambayo alikuwa anajua mtaalamu wetu Shifeng atafika pale na kuhitaji kumuua. Mtaalamu Shifeng baada ya kufika pale kuongea mengi zaidi ya kumpiga kombola yule bwana, na baada ya kuingia kwenye maji aliweza kugundua kwamba amempiga kombola bibie Azhu. Mtaalamu akiwa anaendelea kuomboleza machungu na mtawala wa eneo hili baada ya kugundua kwamba yule ni mwanaye, lakini pia kugundua kwamba Shifeng ameweza kumshutumu kwamba amehusika kwenye mauaji ya wazazi wake. Mtawala wa eneo hili aliweza kumwambia Shifeng ya kwamba mimi sikuhusika kwenye mauaji ya wazazi wako. Hivyo Shifeng baada ya kuweza kuomboleza kifo cha bibie Azhu, aliondoka yeye pamoja na dada wa Azhu anayekwenda kwa jina la Azi na kwenda kupambana na mtaalamu Bai pamoja na Kangming. Lakini mapambano yao yakiwa yanaendelea, familia ya Murong iliweza kufika eneo lile akiwa na jeshi lake. Pindi alipofika pale aliweza kumuua Bai pamoja na Kangming na kisha kuanza kupambana na Shifeng. Mapambano ya Shifeng pamoja na kiongozi huyu wa Murong yalikuwa ni ya hatari, na kuna muda ikaonyesha kwamba kama Shifeng ameweza kuzidiwa, lakini baada ya kuweza kukumbuka mapigano aliyoweza kufundishwa na Buddha kipindi cha utoto wake, alifanikiwa kumkalisha mtawala huyu wa familia ya Murong na kisha kuondoka eneo hili. Lakini wakati anaondoka, bibie Azi pamoja na kikundi cha Kaipeng walimshuhudia kwa mbali mtaalamu wetu anaendesha farasi huko anaishia. Na baada ya hapa tunaonyeshwa baada ya muda kadhaa kuweza kupita, tunamuona mtaalamu wetu Shifeng anaishi maisha ya amani kwa sasa akiwa amewacha upanga na kuwa mfugaji wa kawaida, akikamilisha maneno ambayo alimwahidi bibie Azhu. Lakini huku upande wa pili tunamuona kiongozi Murongfu, na hapa tunapata kuonyeshwa ya kwamba Baba wa Xiao Feng ndiye ambaye aliweza kumsaidia kipindi kile ambacho mtaalamu wetu baada ya kuweza kuzidiwa kwenye mapambano kati yake pamoja na watu wa Kaipang. Lakini pia tunaonyeshwa kwamba baba wa Shifeng ndiye mtu ambaye aliweza kuvamia na kuwaua wazazi walezi wa mtaalamu wetu Shifeng. Hapa ndipo tunafikia mwisho wa picha yetu inayokwenda kwa jina la Sakra.